Zoveli radai kashtala ankopas talagadies. Mnasikia kitu kinaitwa roho ya kukataliwa, si ndio? Una roho ya kukataliwa wewe, una roho ya kukataliwa wewe. Na watu wameamini kwamba una roho ya kukataliwa. Sasa najiuliza swali, roho ya kukataliwa imetoka wapi? Roho ya kukataliwa ipo haipo? Ipo, imetoka wapi? Sasa nataka nikupe tu ufunuo kidogo kwenye issue ya roho ya kukataliwa. Lakini mimi sitaki kuita roho ya kukataliwa, nataka niite kukataliwa. So kama ukikuta ni roho ni sawa. Sasa hilo sio somo langu la leo, ila ni hekima nataka nikupenyezee. Sasa kwenye hiki kitu ambacho mnaita roho ya kukataliwa, kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana mkavifahamu. Amen. Unaposikia mtu akisema hivi, huyu mtu amekataliwa, huyu mtu amekataliwa, inamaanisha nini? Naomba niwaambie watu wengi ambao mmeathiriwa na hii tabia ya kuambiwa una roho ya kukataliwa, umekataliwa, umekataliwa, hupendwi, kila unapoenda unakataliwa. Wao ndio ambao hawaelewi tafsiri ya kukataliwa. Kukataliwa kuna tafsiri tatu tofauti. Tafsiri ya kwanza ya mtu ambaye amekataliwa, kwa maana watu wanaposema roho ya kukataliwa, tafsiri ya kwanza ya kukataliwa ni Mungu anakusemesha kwamba majira yako ya kuwa hapo yameisha. Inaweza kama ulikuwa kazini, ulikuwa umeolewa, au ulikuwa kwenye mahusiano, alafu ghafla mtu ameondoka, au ghafla mtu hakutaki tena, au ghafla kazini hauna kibali tena. Unajichunguza mpaka unakaa sehemu kwa siri, nimekosea wapi? Kama ni kazini, mbona nimefanya vizuri? Wapi nimekosea? Huoni kosa lolote. Mbona nilivyokuwa nafanya mwaka jana ndio nimefanya na leo? Mbona mtu ambaye alikuwa ananituma naenda nafanya, mbona nafanya hata sasa? Shida ni nini? Ni Mungu anakusemesha kwamba majira yako ya kuwepo hapo yameisha. So unaweza ukajihukumu, mbona sijakosea mahali? Mbona kila kitu kipo sawa? Mbona nilipokuwa nafanya mwaka jana ndio nafanya na leo? Mbona mimi ndio niko hivi siku zote? Kwa nini mtu leo anitaki? Kwa nini leo bosi anitaki? Kwa nini nimeshushwa cheo? Kwa nini nimeondolewa sehemu ya kazi? Kwa nini siku hizi sipati tenda kwenye kazini kwangu, ofisini kwangu, kwenye kazi zangu? Kwa nini? Kwa nini biashara hii ambayo nilikuwa nafanya nafanikiwa, leo mbona leo nanikataa? Maana ya kwanza ya kukataliwa ni kwamba the season for you to be there it has come to an end. Majira ya wewe kuwepo hapo yamefika mwisho. So hata kama umeforce kiasi gani, unyenyekee, uombe msamaha, ujihoji, ujichunguze, jibu litakuja pale pale. Majira yako ya kuwa hapa yameisha. Mchumba wangu ameniambia atanioa, lakini sasa mbona sasa amebadilika ghafla? Ulikuwa naye ili ujifunze vitu fulani, umeshajifunza, inatosha. Kubaliana na mtu akishaonyesha hakutaki, using'ang'ane kuendelea kubaki naye, atakuumiza. Kwa sababu majira yamekataa, unalazimisha kubaki, unaumizwa, unalazimisha kubaki. Majira yakiisha yameisha. Hiyo ndio maana ya kwanza, kwamba mtu yote ambaye amekataliwa, tafsiri ya kwanza ni kwamba majira yake ya kuwepo hapa yamefanyaje? Yameisha. Maana ya pili ya kukataliwa, unaambiwa thamani yako ni ndogo kulinganisha na thamani unayotakiwa. So increase your value, maana yake kaongeza thamani. Sasa hapa mimi nafundisha vitu vikubwa kulingana na watu wanaosikiza pia. Kwa hiyo ni muhimu na wewe ukazingatia haya. Thamani yako ni ndogo, ongeza thamani. Kwamba ukikataliwa maana yake ni nini? Thamani yako ni ndogo, kaongeza thamani, ndio maana umekataliwa. Haujakataliwa kwa sababu wewe sio mtendakazi mzuri. Ila thamani yako ni ndogo kulinganisha na thamani inayotakiwa kwa sasa. Si ndio? Wewe ulikuwa kazini, ghafla umefukuzwa kazi, ghafla umeshushwa cheo. Baada ya kutumia nafasi kwenda kusoma, yani hekima kuambie umepewa muda ukasome, thamani yako ni ndogo, kaongeze elimu. Wewe unakaa mtaani unalalamika, nimefukuzwa kazi, nimeshushwa cheo, Mungu nisaidie. Unamsumbua Mungu, Baba katika jina la Yesu naomba unipandishe cheo, naomba unirudishe kazini. No, umeambiwa ndugu yangu, majira yako yameisha. Kama sio hiyo, ya pili, thamani yako ni ndogo. Kampuni imeajiri watu wa diploma. Sasa ilikuwa inaanza kufanya kazi, ikachukua watu wa diploma. Sasa imekuwa inahitaji kufanya kazi na watu wa degree. Wewe una diploma umepigwa chini. Baada ya kusema hivi, kwa sababu sijafanya vibaya kwenye kampuni, acha nikaongeze elimu nirudi baadaye kuomba kazi. Wewe unakaa mtaani, unaenda kuhangaika kutafuta kazi zingine huko. Ukweli ushaambiwa kwamba thamani yako ni ndogo. Kwa hiyo nenda kaongeze thamani. Ulikuwa unaalikwa, unahubiri, unahubiri, watu washazoea injili yako, sasa hawakutaki tena. Hiyo injili ambayo ulikuwa unahubiri wanakualika, wameshaizoea. Wakikualika sasa hivi hauna kipya unachokitoa. Unahubiri injili ile ambayo wameizoea. Wewe ni mtu wa kuhubiri upendo, wameshakuzoea. Huna kingine. This time hawakualiki tena. Useme una roho ya kukataliwa. No. Washazoea huo upendo wako unaohubiri kila siku.
Sasa hivi wanataka kingine, nenda katafute maarifa mapya. So maana ya pili ya kukataliwa, nenda kaongeze thamani, kuza thamani yako, inua thamani yako. Amen. Kama ulikuwa ofisini unafanya kazi, umeajiriwa sehemu au umeajiriwa lakini ulikuwa na cheo fulani, umetoka kwenye cheo kile umewekwa chini huku, na kuna mtu mwingine amepewa cheo, thamani yake imeonekana ni kubwa kuliko ya kwako. So usicomplain, usihangaike, usifunge na kuomba. Sikiza hekima huku ndani. Hekima na tabia kukuambia nini cha kufanya kwenye kila mkwamo, kutegemea na attention uliyompa hekima. So hekima nakwambia umeshushwa cheo, nenda kafanye, kaongeze thamani, kaongeze elimu. Kaongeze elimu. Kuna miezi fulani unapiga kazi unapata hela. Miezi unapiga kazi unapata hela. Alafu this time miezi hela imekata. Mungu anakusemesha majira yako ya kufanya kazi tena nayo, una force kwenda kubaki hapa. So tembea, tafuta kitu kingine cha kufanya. Wewe una force kubaki hapo hapo. Majira yameisha. So ukibaki pale, neema iliyokuwa inakubeba haipo. So unafanya kwa jitihada zako mwenyewe. So mikwamo itakuwa ni mingi kwa sababu mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe kwenye hilo eneo. Sio kama unaelewa vizuri. Hii inaenda kwenye kila kitu, sio tu kwenye mambo ya elimu, kwenye mambo ya ndoa tu, kazini. Hii ni kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo. Mungu amekuajiri madhabahuni, amekuita njoo utumike madhabahuni huku. Unamwambia Mungu, mimi nimekuelewa, safi kabisa. Sasa elimu sina, anakuambia hamna shida, nitakutumia hapo mbele, nakupa miaka miwili. Kasome, nitakuhitaji madhabahuni. Tayari wito unausikia, unachemka huku ndani. Lakini ukijiangalia, uwezo wangu wa kufanua neno sina, uwezo wangu wa kuongea vizuri sina. Nilikuwa naongea sana na Asheri jana, nikamwambia mimi Mungu akitokea hapa akiniambia, Dennis nikupe nini? Nitamwambia nipe ufasaha wa kuongea. Can you imagine? Yaani mimi unavyoniona hivi, bado sina ufasaha wa kuongea na mavitu huko, lakini siwezi kuyaongea. Yako tu huku ndani, sina lugha ya kuyaongea, siwezi kuyatiririsha kama yalivyo. Yaani nikiwa peke yangu nayaelewa vibaya mno, lakini nikiambia yaseme kwa mtu mwingine siwezi, kwa sababu sina uwezo wa kuyaongea. So Mungu akitokea sasa hapa akiniambia Dennis nikupe nini? Mimi sitamwambia Mungu naomba unipe hela wala hekima. Hapana, mimi najua kwenye maneno yangu kuna hela. Hekima tayari Mungu amenipa, roho ya hekima yuko ndani yangu, si ndio? Ila uwezo wa kuongea, ustadi wa kuongea sina. Na hii mimi sio wa kwanza kuomba. Wa kwanza kuomba alikuwa ni nani? Musa. Musa anaambiwa nenda kaokoa na Waisraeli, alisemaje? Sijui, nina kigugumizi, nitaongeaje? Akaambia usijali, sitakuponya kigugumizi, nakupa mtu atakayekusemea. So wewe utakuwa unampa maelekezo, yeye anaenda kusema. Nani huyo mtu? Haruni. So ufasaha wa kuongea nao ni tatizo, ndio kama mimi. Mungu akitokea pap dance nikupe nini? Naomba Mungu nipe tu ufasaha wa kuongea. Kuna mavitu nayajua kuhusu ufalme wa Mungu, ila namna ya kuyaongea ukanielewa sina, kwa sababu nimekosa hicho kitu. So Mungu amekuita kwenye utumishi, unasikia kuchemka ndani, lakini bado hujaanza kualikwa, hujaanza kuitwa, huna madhabahu bado. Ni fursa umepewa, kula. Kula chakula cha kutosha ndani. Ya neno nitakutumia hapo mbele. Wewe sasa unachofanya ni nini? Unahangaika kutafuta mialiko, kutafuta nafasi za kuhubiri. Prophet, uko wapi? Kuna naomba unialike hapa. Mimi huyu nakimbia. Wakati Mungu ashaniambia nitakutumia hapo mbele. Kula, muda huu kula. So nikipigiwa njoo tumike, nasema no. Hapana. Siji sasa hivi, kwani nakula, Mungu atanitumia hapo mbele. Nikienda na udogo huu nilionao, nitatumiwa, nitaisha, nitazoleka hapa. Level ndio, yani unajua kwa mfano mimi nikikuona ukihubiri hapa leo. Kwa mfano nimekuona unahubiri kama leo hapa nilipokuona leo. Alafu siku nikiambiwa Asheri amealikwa sehemu fulani, siendi kwa sababu nitakupimia kwa hapa. Kwamba ndio Asheri alikuwa anahubiri pale, si kiwango kile. Nitakupimia kwa hapa. Bila kujua kwamba kila eneo lina namna yake ya kulihudumia. Yaani kwa mfano mimi nikiwa hapa ninahudumia, sivyo nahudumu nikiwa Mbeya, nikiwa kwingine, nahudumu tofauti kulingana na watu ulionao. So akili nayo au hekima ya kujua kwamba huyu anayehudumu hapa sasa hivi anahudumu kulingana na audience alionayo, aina ya watu walionao, nitakuwa sina kwa sababu hekima nimekosa. Kwa hiyo nampimia hapa, kumbe sio uwezo wake, ila ni aina ya watu walionao. Amen. So ya pili, point ya pili kwa watu waliokataliwa, unaambiwaje? Ongeza thamani, ongeza thamani. Unasikia mafuta huku ndani yanachemka, unasikia ukiimba yes, sauti imekaa sawa. Fanya mazoezi sasa vizuri. Unasikia kuhubiri, ukiona mtumishi ameshika mic anahubiri, unatamani. Safi, sio mbaya, ni wito huo tayari. Lakini ukiambiwa sasa kuanzia leo utakuwa unatuhudumia kila siku, una uwezo. Na kumbuka kuhudumu sio kutafsiri neno la Mungu, kwamba kusoma mstari hapa na kufafanua neno. Hayo unayoongea ukienda kwenye Biblia utayakuta, si ndio? Lakini kwa nini najua? Hekima ananiambia huku ndani, hekima tayari ninaye, ananiambia. Na kwa nini ananiambia? Nimeshasoma mavitu mengi. So maana ya pili ni nini? Ongeza. Maana ya tatu, ukiona umekataliwa mahali, maana ya tatu ni hii: watu hawaoni ulichobeba. Shida sio wewe, shida sio majira, shida ni watu hawaoni ulichobeba. People are blind to see what you are carrying. Imagine wewe ni mwimbaji mzuri, upo katikati ya watu ambao hawajui kama ni mwimbaji, hawata kuthamini, si ndio?
Imagine ni mshauri mzuri wa mambo ya kibiashara, uko katikati ya watu ambao hawakujui kama una uwezo huo, utajiona hauna maana, umekataliwa. Kumbe shida sio wewe, shida ni watu. Wao hawaoni ulichokibeba. So natamani Mungu, natamani kusonga mbele, natamani kuwashauri hawa watu, natamani kuwasaidia, ila wao ni blind, they don't see. Na hii ndio ambayo inatutesa Tanzania. So point ya pili, sio kama umekataliwa kama nabii, umekataliwa kama mtume, kama mwimbaji, kama mchungaji, kama mfanyabiashara. No, watu walioko hapo they are blind. Blind ni nini kwa Kiswahili? Vipofu. Ni vipofu, hawaoni. Umebeba nini ndani yako? Hawaoni. Anayeona ndiye anayenufaika, asiyeona anabaki na shida yake hiyo hiyo. Imagine kwenye boti watu wako na Yesu, boti inayumba na kila kitu, jamaa amelala hapo mpaka alipojua, lakini tuko na mtu ambaye akiwepo hapa hamna uwezekano wa kuzama, ndo anamshtua. Imagine Yesu angekuwa hajajitambulisha, yuko tu kama abiria wa kawaida, watu wangekufa kwenye ajali ya meli, alafu Yesu angetembea juu ya maji, angeendelea na maisha yake mengine. Kwa nini? Hawaoni. So wewe unalalamika, Mungu mbona nakataliwa? Hujakataliwa, uwezo wako ni mkubwa, una uwezo mzuri tu wa kufanya makubwa, lakini watu ambao uko nao hawaioni hiyo thamani uliyobeba. They don't see the potential that God has deposited in you. So unahangaika, unaumia, unaumia moyo, kwani mbona anafanya tu kazi vizuri, mbona mimi sijakosea mahali? Dada, haujakosea mahali, ila ulichonacho wewe watu hawakioni. So wanakutreat vibaya kwa sababu hawajui ulichokibeba, si ndio? Mimi hapa namjua Pastor Daudi, ningetaka maombi hapa nitamwambia shika maiki, ongoza maombi, si ndio? Ameenda sehemu ambayo ni ugenini, hawamjui. Wanahitaji labda mtu wa kuongoza maombi. Kuna dogo yuko hapo ndio kwanza anajifunza, lakini kuna expert wa eneo hilo yuko pale, hamjui. So mara ngapi umeumia moyo wako kwa sababu ya kuhisi kwamba unataka kukataliwa? Mara nyingi. Kumbe sio shida wewe, shida ni wao hawaoni. Ndio maana nilikwambia hapo niombee Mungu anifanyaje? Anifunue. Si ni sawa? Umeelewa vizuri? So acha kujiumiza kichwa, acha kujistress. Unajistress bure tu kwamba mbona sielewi ni. Unaweza ukawa ni mtu mzuri, fundi mzuri, ukishona nguo inakaa vizuri, suti kali inakaa. Nani anayejua? Nani anayeona? Nani anayejua hiyo kazi yako? Amen. Kwa hiyo ukiwa na hiyo hali ya kukataliwa, lazima uangalie maeneo mangapi? Matatu. Eneo la kwanza, majira. Majira yako yameisha, tembea. Si ndio? Muda wako umeisha kubaki hapo, tembea, usipoteze muda. Jambo la pili, thamani yako ni ndogo. Wanahitaji thamani kubwa, wewe thamani yako ni ndogo. So wanakuacha, ukikuacha usilalamike, nenda kaongeze thamani. Kama ni kwa kusoma, kasome. Kwa mfano wewe ni fundi labda wa kushona, fundi wa kujenga, fundi wa magari, fundi wa nini. Umeona hapa sikubaliki. Kuna kitu hujui wanakitaka. Au labda hata kauli yako ni mbaya, au utendaji kazi wako sio mzuri. Kaongeze thamani, kaboreshe hicho ambacho unakifanya. Alafu ukisha kiboresha, si wataona, si wanakujua, watakuita tena. Mnafahamu mtu mmoja anaitwa Trump, rais wa Marekani, si ndio? Si aliongoza Marekani, alafu akatolewa, si ndio? Sasa hivi amefanyaje? Unadhani hakuna watu wengine wenye uwezo zaidi yake? Wapo, lakini watu hawajui hao wengine, wanamjua yeye. Si umeelewa? Ndio. Sasa hivi hapa kanisani kuna watu wakirudi hapa, mimi napumzika. Wakirudi hapa papa, wakirudi hapa kitulia, napumzika kwamba hapa hawa sasa wamerudi, napumzika. Lakini huko waliko hawana maana yoyote, hawathaminiki. Kwa nini? Hawajulikani. Na kuna watu hata kirudi hapa ndio kwanza naona ni stress kwangu mimi. Bora waondoke. Tena mama mchungaji ukimpa nafasi ya kushoto kumwambia baba usiwapokee, kwa sababu anawajua ni vipaswa vichwa. Thamani yao ni ndogo, hatuitaki tena hiyo. Amen. Amen.